Kwanza tuanze na rekodi nzuri za huyu kocha mpya Kheireddine.
Yes.
Yanga kama atakuwa amempata basi atakuwa amepata chuma kwelikweli.
Ni kweli kweli.
Anakuambia ni chuma. Mtu ambaye kaweza kuipelekea timu kama El Setif kwenda kuchukua ubingwa. Sawa?
Ndio.
Alichukua CAF Champions League, akachukua 2014 tunaizungumzia hiyo.
Yes. Yeah.
Fainali kwa ameingia na AS Vita.
Ya Congo.
Ya Congo, akampasua. Baadaye wakaenda kukutana na National Al Ahly kutoka Misri.
Yes.
Wakakutana, wakapasuana. Umeelewa eh?
Ndio.
Wakaingia mpaka kwenye mikwaju ya penalty. Jamaa ndo pale ambapo akaenda kuchukua Orange Super Cup ambayo inatoka timu ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ile ambayo imetoka kwenye shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Wakakutana pale, akaenda kumpasua Al Ahly.
Yes.
Maana viwili ambavyo watu wavifahamu, madhara ambayo Yanga endapo wakiamua kuachana na huyu kocha Gamondi sasa hivi, wakaamua kama watafikia adhima ya kumuondoa Gamondi, lazima najua ataondoka, inawezekana sio leo.
Kuna vitu Gamondi anaondoka kaka. Fatima Gamondi anaondoka. Umesikia Manara kwanza?
Bwana nikupe siri.
Ulimsikia Manara kati anazungumza?
Kuna sehemu nimesikia sikia.
Sasa ukiona watu wanazungumza na acha ndio mambo.
Kwani kasemaje? Kwani kasemaje?
Manara ukishaona watu umekaa muda mrefu walikuwa wanakuimba vizuri alafu anaanza kupiga mawe.
Hapo nakupiga mawe, ujue tayari imeisha hiyo.
Wanakutafutia safari.
Imeisha. Mimi siri ambayo nimeipata ndani ya Yanga, nadhani naamini ripoti mapema sana jana.
Yeah.
Kuna mgawanyiko ndani ya uongozi mkubwa sana, kama ulivyo mgawanyiko katika baadhi ya vitu.
Hilo lipo. Hilo lipo.
Mgawanyiko, kuna baadhi ya watu hawataki Gamondi aondoke.
Na yes.
Wanaliona anguko Gamondi akiondoka. Alafu kuna watu wengine wanasema Gamondi aondoke wakiwa na sababu nyingi sasa.
Bana, bado maajabu wanazidi kuendelea kwenye klabu ya Young Africans. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tukujuze sasa taarifa rasmi ambazo zinaendelea kutoka kwenye klabu hiyo ya Young Africans. Yako mengi, lakini kubwa zaidi, hatimaye mrithi wa kocha Gamondi amepatikana. Walianza na Mtunisia, sasa hivi wako na Algeria, ndio Algeria Mwamba kweli kweli.
Kelden Modoi. Yeah, unaweza kumuita hivyo. Sasa Waarabu tuachie wenyewe wanatamkaje. Sisi tutamke hivyo.
Sisi jina la mwisho linatufaa.
Kardin inatufaa, Kardin.
Kaldin. Kaldin ndio jina linatufaa.
Inatufaa sana.
Bwana Kaldini ndio kocha mpya wa klabu ya Young Africans. Muda ndio ambao unasubiriwa. Endelea kuwa nasi hapa sako kwa bako, tukujuze kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Mimi pamoja naye ndugu yangu kutoka EFM Lugano Israel. Leo tumemwalika Data Sports, kwa maana sisi ni familia ya mpira wa miguu. Tukamwambia toka kidogo EFM uje tusaidie majukumu, maana shughuli ni nzito kweli kweli. Kwenye upande wa nane anakuja kuchukua nafasi ya Gamondi. Ni swala la muda rasmi. Pia mwalimu Gamondi amefuta kwenye kurasa yake ya Instagram ile inamuonyesha utambulisho kwamba yeye ni kocha wa Yanga.
Utambulisho wa Yanga.
Mbona mapema sana?
Kwanza ukiangalia mazingira jinsi yalivyo ni kama wanasema ni mtu ambaye ana mke, si ndio?
Yes. Yes.
Ana mke, ndani kuna ugomvi, majirani hawajajua.
Ndio. Yeah.
Sasa majirani wamekuja kujua mara baada ya kutokea kitu. Maana kuna jambo lilikuwa nafurukuta kabla.
Yes. Ilikuwa ni ngumu kusema Gamondi tufai wakati timu inapata matokeo back to back. Sasa kimepatikana sababu lazima atoke.
Ilikuwa ni sababu.
Bana, wakati tunajipanga kuzungumza vizuri juu ya kocha wa Young Africans Miguel Gamondi kutupiwa virago vyake ndani ya klabu hiyo, muda wowote mambo haya yatakuwa rasmi, lakini wacha nikupe pia taarifa njema. Miguel Gamondi ambaye alionekana shujaa kuipeleka Young Africans robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, leo anatafutiwa sababu za kupewa vilago, alafu kuna Mwarabu anakuja kuchukua nafasi yake. Jina lake vizuri kulitaja hapa limekuwa shughuli, lakini Lugano atalitaja lote.
Cardin.
Mimi nitaishia tu kusema Kaldin.
Cardin. Na tuishie hapo Cardin.
Kaldin, nitaishia hapo. Na wewe unaishia hapo hapo.
Tuishie momo Cardin.
Huyu ndio mrithi wa Miguel Gamondi katika klabu ya Yanga.
Maudhui.
Lugano, tutazame nyakati hizi ambazo Young Africans wanapambana kuachana na mwalimu Gamondi. Gamondi tayari ameshatoa utambulisho kwamba yeye si kocha wa Yanga kwenye bio yake ya Instagram.
Ndio.
Ameondoa ule utambulisho na mtambulisho kwamba yeye ni kocha wa Yanga na mrithi wake anayekuja. Kabla tujatazama ni sahihi ama si sahihi, tutazame namna ambavyo mabadiliko haya yanafanyika. Kwako umeyapokeaje? Na utuambie hata rekodi mbili tatu za kocha mpya ambaye anatarajiwa kufika pale Jangwani.
Kwanza tuanze na rekodi nzuri za huyu kocha mpya Kheireddine.
Yes.
Yanga kama atakuwa amempata basi atakuwa amepata chuma kwelikweli.
Ni kweli.
Anakuambia ni chuma.
Kweli.
Mtu ambaye kaweza kuipelekea timu kama El Setif kwenda kuchukua ubingwa.
Sawa eh?
Ndio.
Alichukua CAF Champions League, akachukua 2014 tunaizungumzia hiyo.
Yes. Yeah.
Fainali kwa ameingia na AS Vita
Ya Congo.
ya Congo, akampasua. Baadaye wakaenda kukutana na National Al Ahly kutoka Misri, wakakutana wakapasuana, umeelewa eh?
Yes. Ndio.
Wakaingia mpaka kwenye mikwaju ya penalty. Jamaa ndo pale ambapo akaenda kuchukua Orange Super Cup ambayo inatoka timu ya ligi ya mabingwa bara Afrika na ile ambayo imetoka kwenye shirikisho, wakakutana pale, akaenda kumpasua Al Ahly.
Kombe la shirikisho. Yes.
Maanake walitoka kwa kufungana goli 1-1, wakaingia kwenye mikwaju ya penalty ambayo El Setif wao wakashinda kwa mikwaju 6-5.
Yes. Ndio.
Al Ahly wakatoka 2014 hiyo sasa 2015 kwenye hiyo Super Cup. Mara baada sasa kuwa mabingwa wa CAF, ligi ya mabingwa kwa maana hiyo, wakaingia huku.
Yes.
Kwa hiyo ni bonge la kocha, na Yanga walikuwa na kiu ya kocha ambaye mwenye daraja la kubwa. Gamondi ni kocha ambaye anataka kufika kwenye daraja hilo, hakuwahi kufikia kuchukua ubingwa na vitu kama hivyo.
Yes.
Sema inawezekana sasa maswali yakaja kwa ile swali ambayo iko naizungumza kwamba haya mazingira ya kumtoa kwa maana ya kumtoa Gamondi na kumleta kocha mpya anaweza kaleta athari gani kwenye timu.
Kwa sababu ligi bado inaendelea, lakini mbali na ligi kuendelea, kuna mashindano ya kimataifa yanaendelea.
Ligi inaendelea tarehe 26 hiyo.
Umeelewa vizuri, tarehe 26 ya mwezi huu ambao tunazungumza, Young Africans anacheza na Al Hilal Omdurman ya Sudani kwa Mkapa. Ni siku chache ambazo zimesalia.
Kabisa.
Je, mwalimu huyu mgeni anaweza kuchukua muda huu mchache kuiunganisha timu na kupata matokeo? Maswali ni mengi kweli kweli. Huenda Gamondi watu walikuwa wanalalamika chini kwa chini kwa wanaojua mpira.
Ndio.
Nakwambia kuna watu hapa watatoa comments mbaya mno, lakini kwa wanaojua mpira waliongea wakati Gamondi anakuja. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Walishawahi kusema kwamba Gamondi bado anatembelea ubora wa Nabi.
Nyota ya Nabi. Yeah, kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Na uzuri hawezi kuonekana mbaya kwa sababu timu ni nzuri.
Alikuta kitu ambacho kiko kwenye rhythm.
Yes.
Mara nyingi makocha ambao wana akili nyingi huwa hawabadilishi vitu vyote, wanaingiza akili zao taratibu, na kitu ambacho na Gamondi alikifanya.
Yes.
Alichokifanya ni kwenda na mfumo ule na wachezaji wale na pale ambapo atakuwa anaongezea wachezaji na mifumo yake, basi itakuwa inabadilika taratibu.
Yes. Yeah.
Ndio kitu alichokifanya.
Taratibu, okay.
Na mimi nishawahi kuzungumza mara nyingi sana kwamba Gamondi, yani Nabi ameacha, kwa maana ameacha kitu ambacho yeye ndio kinambeba sana, lakini yeye mwenyewe amekikubali, ndio kinachomsaidia.
Ndio. Yes.
Lakini itakuja shida sasa kwa kocha mpya ambaye kama Yanga atampa thank you, sawa eh? Kwa maana ya Gamondi itakuja shida. Ukaribu wa mashindano ambayo Yanga anaenda kukutana nayo, sawa, na rhythm ambayo Yanga wako nayo sasa hivi.
Ndio. Yes.
Unajua Nabi wakati anaondoka aliacha Yanga ikiwa iko katika hali ya morali kubwa, viongozi wameshikamana, wachezaji wanajuana, hata yeye alikuta wasaidizi na mazingira ambayo yanamsaidia yeye kuendana na timu kuisaidia.
Yeah. Yes.
Sasa huyu akija, na inawezekana Gamondi akiondoka pia na msaidizi wake Ndau, huyu kocha anaweza akaondoka, kocha msaidizi akaondoka.
Yeah.
Sasa anaweza akaja sasa na falsafa zake. Swala la kujiuliza, wataweza kuzikacha hapo mapema wakaenda na hizo falsafa? Sasa kuna vitu viwili ambavyo watu wavifahamu. Madhara ambayo Yanga endapo wakiamua kuachana na huyu kocha Gamondi sasa hivi wakamleta Kedri sasa, yani ndo akachukua hiyo nafasi. Ni kocha ambaye kafika daraja la juu mwaka 2014 kama ambavyo tumesema, kafika daraja la juu.
14. Yes.
Manake ile anajua upepo ule wa kufikia kwenye level ya juu kabisa. Timu kama Setif uwezo ukasema ni timu ilikuwa kubwa sana, lakini aliifikisha, na ndio kwa mara ya kwanza anafika.
Yes. Yes.
Kwa maana hali hiyo hiyo hata Yanga pia anaweza akafika huko. Lakini nakuja kwa muda huu mwalimu atakubali kwamba aende na mazingira yaliyopo sasa hivi. Yanga sasa hivi iko down manake.
Yeah.
Unajua ukishafungwa game mbili manake unakuwa down.
Morali inakuwa chini, saikolojia inakuwa chini, lakini pia kilichopelekea Yanga kufikia hapo alipo ni kwa ajili ya wachezaji wake pia wana fatigue kubwa sana.
Na vilabu vyetu vya Kariakoo.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo wakati huu mbinu za mwalimu zinahitajika sana, hata kama timu itashindwa kuperform kwenye kiwango bora, lakini wapate matokeo.
Yes.
Sio, naeleweka?
Nakuelewa?
Yaani wachezaji sasa hivi wa Yanga hakuna shida, wengi wanaotumika wametumika muda mrefu sana, kwa hiyo wana fatigue. Kwa hiyo kama timu haitacheza vizuri kulingana na fatigue ambayo yako nayo, lakini inatakiwa ipate matokeo. Kwa hiyo hapa inategemea na ubora wa mbinu za nani, za mwalimu.
Matokeo
Lakini msaada mwingine wa Young Africans upo kwenye dirisha dogo linalofuata, na hapo kwenye dirisha dogo sasa, kama mwalimu atakuja, ushauri wangu Yanga wasisajili tena wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kucheza, lakini energy yake au energy yao inakuwa ndogo.
za mwalimu. Kwa maana nataka wasajili mapunda wale ambao kimbizana.
Yes, vijana wadogo ambao wanaweza kaja kuongeza kitu.
Ndio.
Usajili wa kina Chama ni usajili mzuri sana, miongoni mwa wachezaji ambao wako vizuri sana, umeelewa vizuri, lakini energy ya Chama inapungua.
Ndio.
Maarifa yake ni makubwa, lakini kasi yake ni ndogo.
Na Cisco sio energy tu.
Umeelewa vizuri?
Unapomzungumzia mtu kama Chama ni kama mafanikio ya kwake ndani ya ligi. Sawa, ligi nzima anazungumzia Tanzania kashafikia.
Yes. Yeah.
Matamanio ya kufanya kitu kikubwa sana ya kujiumiza hawezi. Sasa ukimleta mchezaji ambaye ana matamanio makubwa ya kufika sehemu, kuna energy ambayo anaitoa extra. Sasa hizi Chama ana enjoy kama unavyozungumza, ana enjoy Chama sasa hivi.
Yeah. Yes.
Lakini kuna mtu ambaye ana matamanio kwamba nikitoka hapa nataka niende nikacheze sehemu nyingine.
Kuna kitu naongea kabla hujamalizia, naweza watu wakaninukuu vibaya. Umeona zile sajili za Simba, wale wachezaji bado wanautaka, umri wao bado mdogo. Yanga hii ilivyokuwa ya moto namna ile, Yanga hii ilivyokuwa ya moto namna ile, alafu kwenye zile sajili zilizofanyika dirisha kubwa ndio wanapata kama kina Gasi na Kojefa, kina Mavambo, ndio wanakuja kuwatia pale.
Wana matamanio. Chaze Oa yuko pale.
Tafsiri yake yani wale kina Pacome kwa sababu ya fatigue wanakaa nje, unaingiza wale vijana ambao na wao wanautaka. Kina Pacome siku anarejea tena mzigoni na wao bado wanaonyesha energy wanautaka. Brother, Yanga ingekuwa hatari, lakini Yanga wamesajili wachezaji wanasema kwamba nini zile mnaita nini gari kitembea sana eh? Nini inasema imekata, wanaita nini bwana hii gari kitembea sana, mnasema kilomita mnaita zimeshakata.
Wanasema yes. Kilomita zimekuwa nyingi sana.
Kwa mchezaji ana uwezo mkubwa, lakini hakupi kila ambacho unakitaka. Tuendelee Lugano Israel.
Kwa hiyo sasa tukirudi hapa kuangalia namna ambavyo Yanga wataenda kupata shida.
Yes.
Simba watakuwa wanaona misimu kama mitatu iliyopita Simba amestruggle sana.
Yeah.
Struggle sana.
Yes.
Kitu ambacho kilikuwa natafuna Simba ni kubadilisha sana makocha.
Makocha, yes.
Amekuja huyu makocha anakuwa sio wabaya.
Yeah.
Tatizo kuna vitu viwili vinakuwa vinapingana pale. Sawa, unapomleta kocha mpya tegemea kuna baadhi ya vitu automatic vibadilike.
Ndio.
Cha kwanza kinabadilika ni falsafa. Kuna kitu ambacho kocha anakiamini. Umeelewa?
Yes.
Na hicho ndicho ambacho kitaenda kupelekea wale wachezaji nani akatumike kwenye ile mechi, kwenye nafasi gani.
Yeah. Ndio.
Nikukumbushe mfano Gamondi, nani Nabi alivyoipokea Yanga akabadilisha nafasi ya Faridi Musa kutoka kwenye kiungo wa juu au winga na kumrudisha kuwa beki wa kushoto. Umeelewa? Na kuna kipindi alikuwa mtumii Aziz Ki kama sehemu ya mchezaji wake, alikuwa anamweka benchi.
Yeah.
Si umeelewa?
Yes.
Hiyo ndio tabia za makocha. Sasa huyu kocha anaweza kaja, sawa? Baada ya mfumo uliopo huu sasa hivi, Yanga huwezi ukasema Yanga ni mbovu.
Yeah.
Yanga imepitia wakati mgumu tu huu ambao sasa uongozi wa Yanga anatakiwa uangalie una faida ya kumuondoa au kuna hasara zake.
Yes. Yeah.
Anaweza kaja huyo kocha mpya ndio Yanga ka struggle zaidi, kwa sababu atakuja kubadilisha mfumo wa uchezaji. Sasa wachezaji wao una uwezo wa kuelewa, inaweza kachukua muda mrefu
Kwa haraka. Sio kuelewa tu, kuelewa kwa haraka.
kwa haraka inaweza kachukua muda mrefu.
Yes. Kwa sababu pia hizi timu zetu zinataka matokeo zaidi na subira ni ndogo mno.
Yes. Na unapozungumzia Kariakoo hakuna muda wa kusubiri, umeelewa? Sasa kocha atakuja kwanza kuleta falsafa yake, atakuja yeye awaelewe wachezaji. Unajua kuna kazi ya kocha. Mimi wakati naingia kwenye kozi ya coach, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaambiwa tabia za kocha, kuna jinsi ya kumwelewa mchezaji.
Yes. Yeah. Yes.
Unajua kocha anakuwa ni mmoja afu wachezaji wako kama 27 hivi. Mmoja baada ya mwingine atakusaidia kitu gani? Hauwezi kufanya kwa siku moja. Kwa sababu pia unajua condition ya wachezaji inabadilika.
Yeah.
Awasome wachezaji. Wachezaji waje kumsoma mwalimu. Nakumbuka ametoka Uarabuni, kunawezekana pia Kiingereza sio kizuri sana. Huku wanatumia Kiswahili, kuelewana na kwa shida. Unakutana na timu na kupasua.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna pande hizo mbili kuelewana. Alafu sasa muunganishe timu iwe pamoja. Kuna kitu kinaitwa duo, sawa eh? Yaani mimi na wewe tucheze pamoja, nikuelewe speed na vitu kama hivyo. Kama tulikuwa tuko pamoja kwa muda mrefu kama ilivyo kwa Yanga, inawezekana simpe shida kwa sababu wachezaji sio wapya. Tatizo wachezaji ni kumwelewa mwalimu na mwalimu aelewe wachezaji. Sasa ule muda ndio ambao wataweza kwenda kuchukua muda mrefu.
Yanga atapasuka. Kitu ambacho sasa Gamondi kama Yanga wataridhia kwamba abaki, lazima atakuwa na ujumbe wanamwambia tunataka labda kuna viwango vya wachezaji vimeshuka. Hizo ndo sababu za kumfukuza mwalimu.
Yeah.
Kama watakuwa na sababu za msingi itakuwa ni kumfukuza mwalimu kwa sababu viwango vya wachezaji vimeshuka, performance zao ziko chini, ina maana wamwambie apandishe, si ndio?
Yes.
Labda dressing room hana power. Kina Aziz Ki wanaonekana kwenye viwanja vya starehe mara nyingi, labda ndio sababu inawezekana dressing room.
Bwana, kuna siku moja mimi sio mlevi na situmii hivi vitu, lakini kuna klabu moja nilienda kumwangalia mtu, mjomba yule kwasi ya tohora yao, nilimkuta na mtu ana nyama, nikasema ule haponi.
Acha bwana. Acha bwana. Kwa hiyo inawezekana hii nao nimesababisha hili.
Hatari.
Sasa unakuja kuwa manage wachezaji, pengine mwalimu ameshindwa.
Alafu pia usisahau wachezaji wa Yanga sasa hivi wamebadilisha mfumo. Wakati wa mwalimu Nabi, Yanga alikuwa anakaa kambi, wachezaji wanatokea nyumbani.
Sasa hivi wako mtaani.
Unaelewa vizuri eh? Hata game na Tabora walifika baada ya masaa 24 kuelekea kwenye game.
Okay.
Nakupa Ulaya wanaweza hivyo vitu, lakini kwetu Afrika kuwa manage wachezaji wa Kiafrika ni changamoto, kwa sababu sisi wachezaji wetu wengi mazingira tuliokulia tunayajua, ndio sisi ambao tunaishi.
Watoke nyumbani.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kutumanage sisi ni shida. Ulaya ndo anaweza.
Kwa hiyo sasa kwa mazingira hayo unayozungumza, kumanage mchezaji, mimi nikuibie siri. Siku moja niko kwenye, wewe ulionana na Kwasi. Mimi huwa Aziz Ki ambao unamzungumza sasa hivi, niko hapa nazungumza, siongei uongo. Aziz Ki kaja sehemu aenda kupiga vitu na timu ya watu. Na hiyo ilikuwa mechi gani? Ilikuwa mechi gani? Si Yanga alikuwa amecheza. Muda huo mechi imeisha na kukutana mtu fulani ana kundi kubwa kubwa la watu. Nani Aziz Ki? Waenda kupiga shisha, kupiga mambo yao mengine. Sasa mchezaji inawezekana mwalimu ameshindwa kwa control hivyo.
Yes.
Lakini pia ukiachana na hiyo kuto kwa manage wachezaji.
Hivi hilo ni swala pia labda tuliweke sawa. Ni swala la mwalimu au pia na management kwa ujumla?
Yaani mwalimu kwanza ndo ana jukumu la kwa control wachezaji, kwa sababu yeye ndo anaweza akatengeneza program kwamba hebu wacheni wachezaji wakaenjoy kwanza, una enjoy.
Okay. Wawe huru. Yes.
Uongozi na kusubiri pale kwenye uwanja yale maamuzi uliyotoa, mbona anatupa matokeo haya? Umeelewa?
Na kuelewa.
Kwa hiyo starehe nazo zikizidi, sio kwamba mchezaji hataki kustarehe, lakini anatakiwa kocha amtengeze mazingira ya kumcontrol. Bwana, ya asubuhi mazoezini, umekuja mazoezini umeelewa, umeshindwa kucontrol mchezaji. Umeelewa?
Yes.
Lakini kitu kingine pengine ugomvi au vurugu kati ya kocha na management, pengine iwe hivyo.
Yes. Yeah.
Lakini kama ni swala la Yanga kufungwa na Azam, hebu warudi kwenye draft yao. Kina kama isingekuwa kuwa red card wangefungwa. Inawezekana. Mimi nishawahi kusema siku moja kwamba Yanga wao sio kwamba hata kuja kufungwa, atakuja kufungwa, lakini ni kwa mfumo wa kuotewa. Ukiangalia kikosi cha Yanga kabla ya mechi haijachezwa ni kikosi ambacho kinamtisha timu yoyote ile.
Yes.
Lakini kuotewa ni ile mfumo wako haujakaa sawa, wenzio kila mahesabu akiipiga wanapata majibu.
Waliufanyia kazi. Yes.
Ndo kama ambavyo wamefanya Azam.
Yeah.
Swali la kwanza kawauliza, la pili kadi nyekundu, la pili ni goli 1-0 imeshaisha hivyo.
Yeah.
La pili ni Tabora United. Inawezekana ndo kitu ambacho kimeomba sana Yanga back to back.
Yeah.
Haijawahi kutokea kiasi hicho kufungwa tena goli 3.
Tena kipigo tatu. Mara ya mwisho kwa Yanga 3-0, 3-0, 3-0, imefungwa 3-1.
TMK wanasemaje? 3 3, lakini waisawazisha kapiga 1.
Yes.
Inauma sana kwa timu kama Yanga. Kwa hiyo sasa ukija kuangalia Yanga kuna namna ambavyo waanze kufikiria tunataka kuachana na Gamondi.
Ndio. Yeah.
Matokeo ambayo ameyapata ndo sababu ya moja kwa moja. Angalia mfano ya Tabora United, sawa? Bek ni mmoja ambaye ndo automatic ni bek. Tunamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, sawa?
Bakari Nondo Mwamnyeto. Yes.
Naye Mwamnyeto ili akamilike, kuna baadhi ya wachezaji wanamsaidia majukumu mengi sana.
Yeah.
Mtu kama Baka huwa anafanya kazi nyingi chafu sana, zinaimarisha ile safu. Jobu anafanya sasa, wale watu hawapo, sawa, hawana. Turudi kwa uongozi. Uongozi wanaweza wanasema kwamba kocha wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa, lakini wakati mwingine viongozi wanakosea kitu kimoja.
Yes. Okay.
Unaposhindwa kumsaidia kocha kukamilisha kile ambacho anahitaji kukifanya, maanake wewe ndio umemfelisha.
Yeah.
Kwa upande wa safu ya ulinzi wa Yanga, uongozi ulimkosea Gamondi sana.
Yes.
Walimuondoa beki Gift Freddy, walimletea beki gani mwingine?
Yeah.
Issue ya Zanzibar juzi kwa cheza na CBE, mimi nilikuwepo Zanzibar.
Yes.
Nondo Mwamnyeto akusafiri kwenda Zanzibar, alikuwa ameenda kwao, kulikuwa na shida. Kwa kulikuwepo na Jobu, kulikuwepo na Baka.
Okay. Na Baka, yes.
Mimi nikazungumza nikasema kwa mazingira haya Yanga wanajihatarisha. Sema watu hawafuatilii tu tukiongea au tukizungumza, Yanga wanajihatarisha. Nondo Mwamnyeto hayupo, Baka akiumia, nani ambaye atakuwa backup wake?
Au Jobu akiumia.
Jobu akiumia, nani atakuwa backup yake?
Wapo ndio hivyo akina Duke Abuya labda, akina Andambwile Azizi.
Sio nafasi zake, ndio kitu ambacho ameenda kukifanya. Azizi Andambwile kaenda, sio beki yule, yule ni kiungo.
Zamani alianzia nyuma kule, lakini
Sawa. Sasa hivi akili yake imekaa kwenye nafasi ya kiungo, hamjamwandaa hivyo, manake hilo ni kosa.
yes, kwenye nafasi ya kiungo. Yeah.
Kwa hiyo wanapoenda kuanza kufikiri kumuondoa, kama watafikia adhima ya kumuondoa Gamondi, lazima najua ataondoka, inawezekana sio leo.
Gamondi anaondoka kaka. Gamondi anaondoka. Umesikia Manara kwanza?
Bwana nikupe siri.
Ulimsikia Manara kati anazungumza?
Kuna sehemu nimesikia sikia.
Sasa ukiona watu wanazungumza na acha ndio mambo.
Kwani kasemaje? Kwani kasemaje?
Manara ukishaona watu umekaa muda mrefu walikuwa wanakuimba vizuri alafu wanaanza kupiga mawe.
Hapo nakupiga mawe, ujue tayari imeisha hiyo.
Wanakutafutia safari.
Imeisha. Mimi siri ambayo nimeipata ndani ya Yanga, nadhani naamini ripoti mapema sana jana.
Yeah.
Kuna mgawanyiko ndani ya uongozi mkubwa sana, kama ulivyo mgawanyiko katika baadhi ya vitu.
Hilo lipo. Hilo lipo.
Mgawanyiko, kuna baadhi ya watu hawataki Gamondi aondoke.
Na yes.
Wanaliona anguko Gamondi akiondoka. Alafu kuna watu wengine wanasema Gamondi aondoke wakiwa na sababu nyingi sasa. Sababu ya kwanza, Gamondi, unajua mafanikio yanapofikia unakuwa na kiburi. Sasa Gamondi kuna pale ambapo alifikia Yanga ambapo haikuwahi kufika. Kuna sehemu kama nyinyi mtaniambia nini. Kwa kuna baadhi ya vitu walikuwa na vipinga moja kwa moja kutoka kwenye management. Walikuwa na kwazika. Sababu ni ipi ya kumuondoa? Ni hicho tu. Sasa ilivyofika hapa kuna watu wanasema lazima tumuondoe kwa sababu hii hapa. Hii lazima aondoke. Kwa kuna watu wengine wanasema hii haiwezi kwa sababu kubwa. Wachezaji hawakuwepo, wachezaji wale wakirudi sitakuwa bora. Lakini ukirudi hawakumsajilia mchezaji ambaye ni beki. Na tatizo limeanzia pale kwa Azam, imekuja hapo, limekuja kwa upande wa Tabora.
Ndio.
Mwisho wa siku akiondoka watu wataanza kusema nini, lakini tatizo litakuja baadaye kwenye matokeo. Kwa hiyo anaweza akaondoka kwa sababu bado kuna mvutano. Mimi nitasema ameondoka Gamondi mpaka mkeka ukishachora pale mkeka kwamba bwana
Thank you.
tumefikia makubaliano ya pande zote mbili. Ndio kauli ya siku hizi, sio tumemfukuza, tumefikia makubaliano ya pande zote mbili kwamba bwana kila mmoja na hatua zake.
Makubaliano. Ndio.
Kwa hiyo atakuja kuondoka hata kama sio msimu huu, msimu ujao. Inawezekana kaondoka kama alivyoondoka Nabi. Unajua Nabi, siri ambayo ulikuwa ifahamu, Nabi siku moja tuko kwenye press conference. Mimi tuligombana na Nabi, sawa eh? Na kipindi kile yupo afisa habari Bumbuli. Maswali tulikuwa namuuliza. Nakumbuka ilikuwa ni Azam wao nadhani walifunga Yanga.
Yeah.
Tukawa namuuliza kukopo na mvute ni kuvute kama hivi ninavyozungumza kuhusiana na Gamondi. Aondoke. Hatua ya mwisho ilikuwa aondoke Nabi. Sawa? Dakika ya mwisho Nabi akasema nipeni miezi hii mitatu nitaenda kufanya jambo kubwa.
Mitatu.
Umeelewa? Uongozi ile mivutano watu tunaiona mpaka sasa hivi inavutana. Baadaye akakubali bwana, akasema miezi mitatu. Hebu ile upande ambao ulikuwa unasema hebu tumpe nafasi, ukashinda. Wakamwacha. Nini ambacho anaenda kukifanya?
Alifanya mambo makubwa.
Kafanya mambo makubwa sana. Na mwisho wa siku akaondoka kwa heshima. Akasema atakuja kunidhalilisha hao. Akatafuta wimbo wake mzuri, akapiga wimbo mzuri, akaaga. Ma MC mnajua, wewe si MC bwana.
Ndio.
Unapiga wimbo mkali mzuri hata umeruka alafu unapotea.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo mwisho wa siku akiondoka, madhara makubwa ambayo atawapata Yanga, huu mwendelezo huu, mechi ambazo zitakuja mbele zitakuwa kwa aina gani?
Bora sawa, mimi naitwa Nicholas John, niko na Lugano Israel, nyuma ya kamera yuko Brown James. Toshi kusema tusubiri kuona. Wacha panyeendelee kunyesha ili tuone wapi panavuja, lakini ndio hivyo tena, mrithi wa Nabi ameshapatikana, tunasubiri tukuona. Je, ataondoka Gamondi hili aingie? Ni swala la muda. Kwa heri.